Baby. Mambo?
Salamu alaikum.
Eh. Makubwa. Ndo Ramadhani. Vipi, mbona umekaa nje peke yako? Twende ndani.
We vipi? Mbona kunitengwa uso? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Alafu ndani tukafanya nini?
He? Yamekuwa hayo. Tukaangalia hata TV.
Ha? Hivi Kidawa, we ni mtu gani ambaye unakuwa sio mwelewa? Mimi si mapema tu nilikwambia masuala sisi kufunga ndoa.
Ha? He, makubwa. Kumbe mwenzetu bado unazo hizo habari za ndoa. Ndoa, ndoa, ndoa kitu gani bwana? Ha? Mimi najua ushasahau bado unazo habari hizo. Baba, mimi sipo tayari. Yaani kama nilivyokuambia mimi sitaki kuolewa na wewe. Sitaki kuolewa saa hizi.
Nisikilize nikwambie. Sawa? Mimi sio yule wa mwanzo. Na usizani Ramadhani hii labda ndio ilonibadilisha mimi. La hasha. Hata ikiisha nitaendelea hivi hivi. Sitaki kuyumba yumba kwenye maisha yangu. Sitaki tena.
Mimi najua unanitania eti.
Wewe mbona uelewi? Wewe ni mtu gani ambaye unaelewesha afu hutaki kuelewa? Ah, hebu achana na mimi bwana.
Hivi kwa akili yako unadhani mwanaume uko wewe peke yako? Ovyo, ukisuza baba wenzio wala. Upo. Kaa hapo.
Dada. Ah, I say, umenifurahisha sana sana. Ni wanawake wachache sana wenye kitu kama chako. Una kitu utafika mbali. Yaani ulipokuwa hapa nilikuwa nafurahi. Yaani umoyo na macho vyote vilikuwa vinafanya hivi. Da, da, da. Nilikuwa najisikia raha wewe. Umemchana safi. Watu wanatakiwa pange kama vile.
We, kwa nini nimemnyosha?
Ah, umemnyosha. Ah, umemnyosha uongo za umemnyosha. Safi sana. Afu ujue hii dunia kila binadamu amezaliwa ale raha, tujigaragaze. Shida tunapata basi tu kwa sababu ya upofuji wa nyota. Ulipomchana huyu jamaa, aisi mimi nilikuwa najisikia raha wewe. Ah, nilikuwa najisikia mwanzo nilitaka kulia, lakini baadaye nilipokuja kusikia kauli yako unasema eti oh, kwani wanawake wananeo kwa peke yule, nikwambie ana wanawake hivi malaya yule. Sikuchanganya chochote. Bora ulivyochukua maamuzi ya kike, ukike ndo huo sasa. Nipe tena. Umemnyosha. Lakini oje kipindi unatoka hapa mimi nikaa najiuliza hivi huyu anakosa nini mpaka anakuja kuhangaika na huyu kipara? Eh? Kwani usitafute wanaume kama sisi ambao yani tukupe kila kitu unachotaka. Unajua watu wengine sisi tupo tayari kuhangaika kwa ajili na mpaka mmesonya au nimesikia vibaya? Ulikuwa unanichumwa?
Yaani nimekaa muda wote hapa na kusikiliza, kumbe unaniletea habari za kipumbavu, ndio unaniongelea mimi upuuzi wako. Mimi najua vitu vya maana, kumbe unaongea tu upuuzi. Hivyo ukijiangalia mimi na wewe tunaendana, mimi nakupeleka wapi? Hem, jione mimi nakupeleka wapi?
Mimi mwenyewe nitakupeleka wapi? Si moyo tu kwa vile nimekupenda basi. Badala ushangilie eti unaleta mbwembwe. Unalinga au sio? Kana mwanaume ambaye anaweza kakubembeleza wewe. Yaani mimi unaweza ukaondoka kazini ukaniacha ndani, ukanifungia na nisiwe na shida yoyote mpaka urudi. Sina dharau mimi. Ushawahi kupigiwa magoti? Niko tayari. Yaani hata kuna
Embu, tokea hapa mimi bwana.
We linga, tunafikiri mwanamke huko peke yako. Linga. Ah. Yaani katika siku hizo nifurahisha basi ni yesterday. Leo umenifurahisha sana. Yule sio mwanamke, kumbe ni inge, anang'ata na kupuliza. Hana maana. Mimi nimekaa hapo nyuma hapo. Mwenye nimetulia. Sijamwita, sijui kachanganyikiwa na wenzamu wangu na ananiambia, we kaka, I love you. Kwanza nikastuka nikaona makubwa. Yana ananitaka mwenyewe. Hii dunia kwa kweli imeisha. Hii dunia ishavurugika. Bora ulivyomkataa. Yaani pale ulivyomkataa, ndugu yangu wewe umechukua pointi hapa duniani na huko. Sikufichi ndugu yangu. Wewe ni kitu. Mimi na ndugu wa kujivunia. Najivunia wewe ndugu yangu, wewe basi tu hujui. Unafikiri? That is a confused to you. Hizi lot yani Royal Alliance. Umesikia?
Yaani umeona? Mbona kama hatuko pamoja sasa? Ina maana mimi najimaliza na kwa kaa chizi sasa. Wewe ujibu chochote, si ndio?
Waungwana huanza na salamu. Assalamu alaikum.
Ah, waalaikum salaam. Jamaa bwana. Ah, sasa ungeniambia tusalimia. Niende ndani unanichekesha.
Niko hapa njia panda. Kuna minazi minazi, alafu pembeni yangu kuna majani majani. Ukifika tu hapa mimi utaniona bwana. Fanya haraka bwana, usinisimamishe hapa. Aya poa. Nakusubiri usichelewe. Mariam mjinga kweli. Wewe si umeniambia uko nyumbani wewe. Mara hii umefika. Bwana Mariam.
Mambo acha.
Poa. We Kidawa wewe. Hata huu mwezi hauogopi.
Mwezi ndio umefanya nini?
Kidawa, tusiposhauriana sisi wenyewe kwa wenyewe, hamna mtu atakayekuja kutupa ushauri. Mwezi wa Ramadhani watu wanabadilika. Huu mwezi wa Ramadhani umekuja ili kuwabadilisha watu. Alafu, mbona rafiki yangu ni mrembo tu? Kwani ukivaa baibui au gauni lako unakuwa kama mtoto wa Kiarabu, hujui tu.
Bwana we, sitaki siasa zako dada. Mimi mwenzio nguo hizo zenu sijazoea. Kwanza nikivaa hivyo naona kama sipumui. Mimi mambo hayo sitaki. Wewe utanihubiria itapita hapa itatokea huku dada. Mambo yangu ndo haya, yani kama unavyoniona. Wewe utajua mwenyewe, kila mtu na maisha yake.
Subiri. Kwani kuna nguo zimegawanywa kwamba hizi nguo za hawa, hizi nguo za hawa?
Ndo kama hizo ulovaa na mimi nimevaa hizi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi na wewe tukitembea barabarani, mimi nimevaa hivi na wewe unavaa hivi. Nani atapata usumbufu mkubwa wa wanaume njiani?
Mwanamke kusumbuliwa na wanaume ni kitu cha kawaida.
Badilika rafiki yangu. Samani, nakuuliza swali moja tu. Wewe leo umefunga?
Ha? Hebu usinichekeshe shoga. Asa mimi nifunge nina dhambi gani? Kwanza mwenzio na vidonda vya tumbo, kufunga siwezi.
Hicho kisingizio tushakichoka. Kila mtu anaumwa vidonda vya tumbo.
Wengine wote waongo, mimi ndo mkweli na vidonda vya tumbo.
Sawa. Tuseme una vidonda vya tumbo, una dharura haufungi. Haya, hivyo unavyopita, kuna wakaka wa watu wamefunga, wababa wa watu wamefunga. Hivyo ukipita unawatengulia swaumu Kidawa. Mara moja moja rafiki yangu, penda kuelewa. Haya, nipite mimi na wewe sasa. Mimi na wewe ndo tunatoka hapa. Mimi na wewe nani watu watamwangalia sana? Kiukawaida tu, kwa mahesabu ya
Bwana, sitaki siasa mimi.
Shogangu ndo hivyo, ubadilike.
Umeona? Amakosa mengi sana huyu. Sio kubadilika tu. Wanapewa darasa uelewi. Nakwambia mbinguni utaenda kuchomwa moto kwa mengi wewe. Utafika mbinguni umechoka sana na utanyosha moja kwa moja motoni. Wakute malaika wamekunja ngumi hivi wanakuuliza wewe. Hivi Steven ulimkataa kwa sababu gani? Hakuwa na kizazi? La kujibu huna. Alikuwa na sura ambayo haikukuvutia? La kujibu huna. Kwa sababu sura wewe mwenyewe unaiona. Ningekuwa mbaya ungesema sawa, nimemkataa kwa sababu ya ubaya.
Nilikwambia rafiki yangu kwamba hayo mavazi yako hatarishi. Haya, wewe wakupendwa na Steve.
Mshoga yangu subiri. Hivi mimi ukiniangalia niangalie vizuri. Mimi na kutoka na kigagulo kama huyu.
Na nikwambie kitu wewe. Hizo ni nyama tu. Hata kwenye sambusa bagia zipo, maskini ya Mungu tunazila tunaziona kila siku. Wewe unalingia eti? Ngoja. King'aacho chochote ni dhahabu. Chukulia poa hivyo hivyo kila unachokiona. Ukizania kwamba mimi ni wa kawaida. Mimi nang'aa ndani. Nenda uliza vijiji na vijiji, zunguka Mkuranga yote huko. Waone dada zangu, waone wadogo zangu walivyo wazuri. Na sasa unadanganyika na hili vumbi. Si kazi tu tunafanya na hii vumbi ya sura. Weusi huu unafikiri si unatoka tu. Dawa si zipo. Nakwambia kama hutaki kuchukua pointi ni wewe.
Ipo siku utanitafuta bila mafanikio na hautanipata.
Ah, twende nyumbani.
Ebu.
Twende bwana.
Ovyo.
Ati hayo asa upikiru ni upeleke wapi?